Ukame umeendelea kuhangaisha maelfu ya watu katika kaunti 14 zilizoathirika na janga hili. Katika kaunti ya Garisa, hali si hali. Mifugo wanakufa kwa kukosa lishe na maji. Kaunti hii ikiwa miongoni mwa kaunti 10 zilizoathirika zaidi na makali ya ukame.
Katika Garissa County, the six sub district yote wanaumia kwa ajili ya ukame kwa miezi 7 8, na watu wananchi, wanyama wamekufa kwa wingi. Watu sasa tunataka chakula.
Wenyeji hapa wanalazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji kidogo yaliyosalia, angawa wajikimu pamoja na mifugo wao.
Muyama yote unakufa. Saa hii kombe inakaa hapa karibu hiyo skuli. Nataka kitu kukula.
Hali si tofauti kaunti ya Kilifi, kwani takriban watu 200,000 wanaishi kwa chakula cha msaada, huku mifugo wapatao 3,000 wakiripotiwa kukata roho kwa ukosefu wa lishe.
Tumebakia hata hatuna kitu kabisa. Ukizunguka huku kwenye msitu huku kote unaweza kupata ng'ombe imeanguka imekufa, kwa sababu hiyo nayo inateseka, hakuna hata miti. Hata kushindwa sijui ufanye nini. Mtu anatoka huku yule ambaye ana uwezo akanunue nyasi kakanjuni, kama mimi ambaye sina uwezo, ujue ng'ombe zangu zitamalizika kufa.
Kwa sasa nikichukua mifuko miwili naenda kula sasa na watoto wangu imekwisha, kesho nianza tayari kuhangaika. Kama tumepata mabao ndio inaweza kutusaidia.
Mito, mabwawa na mabomba ya kuwekea maji yote yamekauka eneo hili. Hali hii ikiathiri masomo, kwani wanafunzi wanaacha masomo kwa ukosefu wa chakula na maji safi.
Tumeangalia tukaona kuna mahali pengi tunaweza kuchimba hivyo mabawa, na tumeangalia bado tunapata costings kutoka kwa contractors na hao watu ambao wanachimba, watuambie itagharimu pesa ngapi kuchimba moja.
Kaunti ndogo za Ganze, Kaloleni na Magarini zimetajwa kuathirika zaidi.
The needs are continuing, especially the counties which started feeling the effects as early as April and May, and also the drought situation, drought conditions are widening in terms of geography in increasing number of counties.
Haya yanajiri huku wahisani wakiomba kujitokeza kuwasaidia wanaoathirika na ukame nchini. Nixon Kisaka, K24, saa moja.